Heshima mbele za Mungu, miungu. Kwenye miungu pale unaweza ukaweka mizimu. Mizimu. Na kwa nini nakufundisha hii maana? Ili ujue uko wapi. Na kuna vitu lazima ujiepushe navyo. Kuna mizimu. Ninaposema mizimu ni zile ibada za wafu, kuonyesha heshima kwa babu yako aliyekuwa amekufa unapofika makaburini. Hey, jamani, hapa kuna kaburi la babu. Aidha baba yako, mama yako alikufa, ulikuwa unampenda sana. Ile hali ya kuonyesha heshima kwa Mungu, kwa miungu au kwa sanamu, hiyo tunaita ni ibada. Au kwa tafsiri nyingine tukasema ibada ni lile tendo la heshima ya hali ya juu inayotolewa na mtu mbele ya Mungu aliye hai. Nikisema Mungu kwenye mabano weka Yesu Kristo. Nikisema Mungu kwenye mabano ili tofautishe Mungu gani? Yesu. Nikisema miungu kwenye mabano weka shetani, ambaye shetani anaunganishwa pamoja na miungu ile ya kimizimu, ibada zile za wafu. Nyuma ya ibada ya wafu kuna shetani. Unapoenda makaburi kutoa sadaka, kumwaga pombe, ujue pale unaenda kumsujudia shetani, sababu nyuma ya miungu, nyuma wote waliokufa kuna ibilisi. Ndiye anayechukua ile system ya wafu na kuona kwamba bado anaishi. Anachukua taswira ya wafu alafu anakaa nyuma yake. Nyuma ya ibada zozote za mizimu za wafu ujue kuna shetani. Kwa unaposema mizimu au miungu ujue namzungumzia ni shetani moja kwa moja. Naposema Mungu aliye hai ujue namzungumzia Kristo moja kwa moja. Sema amen. Sema amen. Andika, unaandika tena. Kwa namna nyingine tena unaweza kusema ni ile hali ya utii ama unyenyekevu, au ni ile hali ya kutii au kunyenyekea unaouonyesha mbele ya vitu. Kwenye mabano unaweza kusema sanamu, kwa sababu utashindwa kuitambua original ikoje. Inabidi uijue sana original. Utakapokutana na fake utajua kwamba hii sio sawa. Yaani usiumize kichwa kuhusu Mungu. Ukitaka ujue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni fake. Huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni fake. Huyu ni mtume wa Mungu, huyu ni fake. Huyu ni mchungaji wa Mungu, huyu ni fake. Huyu ni mwinjilisti wa Mungu, huyu ni fake. Huyu ni mwalimu wa Mungu, huyu ni fake. Usitafute sana kujua walio fake. Tafuta sana walio sawa sawa. Utakapokutana na aliye feki hautasumbuka, utajua huyu ni feki, Uzoefu na aliye sawa. Na ndio maana wengi wanafuatilia nani mtumishi wa Mungu, nani sio mtumishi wa Mungu. Amen. Wanafuatilia sana wale watumishi wa Mungu ambao ni fake. Akili zao zinaweuka. Kwa sababu nao wanaingia kwenye ufeki feki. Lakini ukitaka ujue ibada iliyo sahihi, ibada inayopendeza, haina haja kuangalia ibada za kimizimu zikoje. Hauna haja kuangalia ibada za kichawi zikoje. Haina haja kuangalia ibada za kifrimasoni zikoje. Cha kukiangalia na kukizingatia na kukitazama na kukijua ni ibada iliyo halali, iliyo halisi, ibada ya Mungu aliye hai. Unapokuwa na ibada ya Mungu aliye hai, ibada za kipepo utazifanya, utazikataa, utazipinga, kwa sababu unamjua Mungu wako kwa ukina. Kuna Mungu inabidi nimsujudie, kuna Mungu inabidi nimpe ibada. Nisitoe ibada kwa miungu mingine ila kwa Mungu peke yake. Na Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Unalo. Naongea na mtu mwenye akili. Sema amen. Sema amen. Muda mwingine anasema mchungaji, mimi namuabudu Mungu peke yake, ibada yangu nampa Mungu peke yake. Nitakuuliza, vipi hii tabia unayoifanya inamtukuza nani? Hii tabia vipi? Haya maneno unayosema yanamuinua nani haya maneno? Maana ibada ni kumpa sifa. Kwa muda mwingine kinywa chako, maneno yako, mazungumzo yako yanaweza yakaonyesha ni kitu gani unachokisujudia. Sema amen. Kwa sababu mtu mahali alipo ndipo moyo wake. Simeelewana vizuri? Kwa tutakigundua kitu kwamba huyu ibada zake ni hizi. Sema amen. Kwani wakina Petro waligundulika vipi kama ni mafuasi wa Yesu? Waligundulika vipi? Hakupata shida. Yaani ndio kaonyesha kwamba hawa ibada zao niko tofauti na sisi. Hawa ni wa Mungu. Hawa ni wa yule aliyesulubiwa. Ilifika kati ya Petro anatembea, anakutana na mwanamke anamwambia, bwana vipi wewe? Wewe si kama mmoja wapo wa wale. Petro anasema simjui hata kumsikia, sijawahi kumsikia. Anasema mbona hata kutembea kwako kunafanana na yule? Maana unachokipa ibada, sema amen, ya kushinda na kukabili. Kwa kama unakiabudu kama kinakupa nguvu, maana kina uwezo kuingia ndani yako kikakubadilisha kitabia, kikakubadilisha kimaneno, kikakubadilisha kimavazi, kikakubadilisha hata kwa namna ya kuongea, kwa sababu kile kinapoingia ndani yako kinakuwa ni Mungu pamoja na wewe. Yaani maana unakuwa na roho ya uungu ndani yako. Yaani kwa sababu umemsujudia yeye, sharti ashuke ndani yako. Na ndio maana wanaoabudu mizimu, sema amen. Ni wakati wa mfano watumishi wa Mungu tunaohubiri, nguvu tulio nayo inatokana na ibada zetu. Yule tunayemwabudu ni nani? Yule ninayemwabudu mimi ni nani? Ndio ananipatia mimi nguvu. Sema amen. Umepata vizuri? Yaani Mungu yule ninayemwabudu ndo ananipatia mimi nguvu. Yaani nikimsujudia mzimu wa makaburini, maana unajua nitakuwa na spirit ya kimizimu. Na hiyo nguvu itakayokuwa ndani yangu na kimizimu. Na waganga kienyeji wanapoagua watu, wanaposaidia watu, wanapohudumia watu, wanaposaidia watu, kinachofanya wasaidie watu ni ile miungu wanaoisujudia wao iko ndani yao. Mimi kinachofanya niombee watu, watu wapone, watu wafunguliwe, watu wainuliwe, watu washuhudie. Mmeona shuhuda siku ya leo, watu wanashuhudia makubwa. Ni yule Mungu ninayemsujudia mimi ndiye aliyenipatia nguvu ya kufanya huyu apone, ya kufanya huyu afunguliwe, ya kufanya huyu atakasike.
Amina.
Kwa hakuna kitu cha kukielewa kama ibada. Kama hiki kitu tunachokisujudia ndio maisha yako. Na ndani ya mganga kuna nguvu ya mzimu. Na kimzimu uko ndani yake. Sema amen. Ndio ukimwombea mtu mwenye spirit hiyo, ukimwambia toka, kwambia mtu wetu huyu, wapo ndani. Halo? Wanaishi. Yaani wala usumbuki. Akwambia tuache. Tuache huyu mtu wetu. Wewe ni wakina nani? Sisi wazee. Mnafanya nini? Ni mtu wetu huyu. Aya, mwachieni. Hapana, ni mtu wetu huyu. Halo? Unapokuja ndani ya mtu wa Mungu, unapoamuru nguvu ya Mungu ndani yake, kinachotokea ndani ya yule mtu aliye na Mungu ni kunena kwa lugha. Nani anayenena? Aliyeko ndani yake. Nani anayenena? Aliyeko ndani yake. Na ndio maana aliyefungwa na mizimu, maana kuna namna ile mizimu inamfanyisha ibada bila yeye kujua. Ndio muulize mtu mwenye mapepo, anayesumbuliwa na mapepo. Fuatilia ndoto zake. Wewe ndoto zako zikoje? Utasikia tu. Utasikia. Sema amen. Utasikia. Utasikia naotaga. Naotaga. Niko makaburini. Mama pale amesema aliota yuko shamba anaenda kulima. Aliona anachukuliwa kwenda kulima. Aliona. Mwingine anamwambia ulikuwa wapi? Kuna binti mmoja juzi nilikuwa namwambia, anasema nilikuwa ni nyuma kule nyumbani, nyuma kuna kombuyu kadogo. Mara nyingi naotaka nipo kwenye mbuyu. Maana kuna namna nafsi yake inafanya ibada bila hiari yake. Kwa ndio maana ile nguvu inakuwepo ndani ya ile mwili. Si umeelewa vizuri? Mimi nikija madhabahuni, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mzuri kama wewe. Wewe ni mkuu zaidi ya wakuu. Maana yake namuita yule Mungu ninayemsifu moyoni mwangu, ndiye anayeshuka. Ya imani katika Kristo.
Amina.
Anasema mimi ni Mungu
Niliyekutoa katika nchi ya Misri.
niliyekutoa katika mabaya. Umesikia vizuri?
Amen.
Niliyekutoa katika ziki, katika uchafu, katika dhambi, katika laana. Unaposikia neno Misri, maana yake ni uovu, ni vifungo, ni utumwa.
Amen. Amina.
Sema amen. Kwa anaposema mimi ni Mungu niliyekutoa katika nchi ya Misri, maana yake anamaanisha kwamba mimi ni Mungu niliyekuokoa katika hali uliyokuwa nayo hapo zamani kabla hujanijua.
Amen. Amina.
Yaani wao ukuacha pombe kwa bahati mbaya, ni mimi niliyefanya uache pombe wewe.
Amen. Amina.
Kwa nini ukumbuki hayo?
Ndio.
Kwamba nastahili kuabudiwa, nastahili kusujudiwa, nastahili kupewa sifa, nastahili heshima.
Ndio. Amina.
Kwa nini usamini? Kipindi kile ni mlevi, nimekutoa kwenye ulevi. Kwa nini usamini? Kipindi kile ni mshirikina, nimekutoa kwenye ushirikina. Kwa nini usamini? Kipindi kile ni mchawi, nimekutoa kwenye uchawi. Kwa nini usamini? Kipindi kile ni mzinzi, nimekutoa kwenye uzinzi. Kwa nini usamini wewe? Hiyo ilikuwa ni Misri yako. Kwa nini huoni umuhimu wa kuja Jumatano kusema na Mungu, wa kuja Jumatatu kusema na Mungu, kuja Jumanne kusema na Mungu, Alhamisi kusema na Mungu, Ijumaa kusema na Mungu, hata dakika 10 tu? Unaona haifai, unaona haina maana. Nimwambia juzi, wiki mbili zilizopita, mzee wa kanisa wangu, nikamwambia mzee wangu, najua umebana na kazi zako, najua umebana na kazi, naamini kabisa, lakini jitahidi unapotoka kazini kwako, ofisini, pitia kanisani, piga magoti,
Amen.
muombe Mungu hata dakika 10, nenda nyumbani kalale. Mungu anapenda hivi. Akasema mchungaji, nitafanya. Namshukuru Mungu, nikaanza kumuona anakuja, anaomba, anaenda nyumbani. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Nikamwambia hakuna Mungu wa Jumapili tu, ni ngumu. Chomoka dakika ngapi kutoka kazini? Piga magoti hapa madhabahuni, hamna mtu. Maana kuna ibada Kusanyiko na kuna ibada kama wewe na Mungu wawili pekee, zote ni ibada.
Amina.
Kusanyiko ni kama leo Sabato tumekusanyika, sema amen. Haimaanishi ndio ibada peke yake. Kuna ibada personal, wewe na Mungu, wewe na Mungu peke yenu. Je, unayo? Kuna wengine toka mmeondoka kwa Jumapili hata Biblia hujafunua, umekuja kushtukia leo kanisani unaishika Biblia.